Shabiki wa Simba Sports Club, kama ambavyo unatuona hapa tukiwa kwenye tawi la Simba Dodoma Makulu akiwa na uzi wake wa Simba Sports Club. Mambo vipi?
Fresh bro.
Tunazungumza na nani?
Na Alfani Alisa.
Alfani Ali Isa.
Yeah.
Hongera kwanza, naona uko na uzi wako, uzi mkali.
Ni muhimu. Kutupia uzi ni muhimu.
Unatuambiaje Jumapili kuelekea mchezo ambao mtacheza katika dimba la Benjamin Mkapa?
Jumapili ni muhimu kuchukua pointi zetu zile muhimu, na labda niseme kitu kimoja, mashabiki wote wana Simba Tanzania nzima, Afrika wajitokeze kwa wingi, kwa sababu sisi tunaenda kuchukua zile pointi zetu kwa Mkapa. Si unajua watoke mtu ya tunaenda kuzichukua pointi kwa wote wenye vibanda, wenye kwenda live uwanjani Benjamin tujitokeza. Sasa sisi hapa wa Makulu ni kaida yetu kwenda Dar es Salaam.
Tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Elie Mpanzu ataanza kuonekana kwenye michezo ya ligi baada tu ya dirisha kufunguliwa, lakini kwenye mashindano ya kimataifa kuanzia mwezi Januari tutaanza kumuona. Unatamani kumuona nani mwingine akiongezwa kwenye kikosi cha Simba?
Hiyo ni mipango ya viongozi, pia ni mipango ya kocha, kwa sababu mimi naweza kusema naweza nikampenda sana Faisal kuja pale Simba, lakini isitoshe viongozi wenyewe ndio wenye maamuzi zaidi. Kwa hiyo in short mimi napenda sana Faisal aingie pale, Mpanzu pia nimuone uwezo wake tuuone, kwa sababu fedha nyingi zimetumika katika swala la usajili wake. Tunapenda of course, wana Simba wote wanatamani kumuona.
Au tamani kuona mchezaji ambaye yuko kwa watani Yanga Afrika akija kwenu?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu kila mmoja akapewa cha kwake alichonacho. Kwa hiyo siwezi kutamani cha mwenzangu kiwe cha kwangu. Na ndio maana hata wenyewe ukiwaangalia wanatamani wachezaji wetu, ndio ukiangalia hata wamechukua wengi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mpira ni changamoto kutafuta fursa hapa na pale. Kwa hiyo sisi tunatamani vitu ambavyo hatujawahi kuvitumia, yani vije kwetu. Sio kwamba ambavyo tumeshavitumia tena vije kwetu, hapana.
Bwana, Jumamosi sisi tutakuwepo hapa kwenye tamasha kubwa la Dondoka Mtaa msimu wa 3. Bila shaka taarifa unayo kwa ukubwa wake. Unatuambia nini tukiwa kama wageni wenu?
Karibuni sana. Cha kwanza niseme karibuni sana. Hapa watu wote wana Simba watawapokea kwa furaha zote, na of course tutakaa kama uongozi, tushakaa muda kwa sababu tuna taarifa hizo, tutaonana hapo uwanjani.
Bwana, huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club akiweza kutukaribisha kwa ukubwa wake kuelekea tukio kubwa la Dondoka Mtaa msimu wa 3 ambalo litafanyika hapa Jumamosi ya Desemba 14. Na kama ambavyo unaona, hili ni tawi la Simba Dodoma Makulu. Tutakuwepo pia hapa siku ya Jumamosi ambapo mtani Yanga Afrika atakuwa dimbani dhidi ya TP Mazembe pale DR Congo. Mwamuzi wa mchezo, endelea kubaki na sisi.